Mchezo wa kesho, sisi tuna ile winning mentality kwa sababu tumetoka kupata alama tatu tukiwa kwenye mchezo wetu wa ligi dhidi ya Tanzania Prisons. Of course kwenye ligi hakuna mchezo ambao unaweza ukauweka kwenye classes kwamba mchezo wa Tanzania Prisons ulikuwa mgumu kuliko mchezo wa Young Africans. Hapana, ndio maana tunasema kwamba mechi ya Prison ilikuwa ngumu, tunaamini ya Yanga pia itakuwa ngumu, lakini pia unaweza kukutana na Yanga na mechi isiwe ngumu. Yaani kuna mechi unakuta sio ngumu alafu ukapata matokeo, alafu kuna mechi unakuta kwenu imekuwa nyepesi alafu matokeo mkakosa. Kwa hiyo tunaamini kutokana na ubora wa timu ambayo tunakwenda kukutana nayo, kutokana na ubora wa klabu ya Dodoma Jiji Football Club, timu pekee ambayo inawakilisha makao makuu ya nchi, chama na serikali, hatutawaangusha wana Dodoma. Waje kwa wingi uwanjani. Lengo letu, plani yetu kuanzia mwaka huu ulivyoingia 2026, tusipoteze mchezo hata mmoja, yani tusigawe utamu kama wengine wanavyofanya. Plani zetu sisi ni tumepoteza kabisa, basi ni tuambulie alama moja ama tugawane alama moja, lakini kubwa ni kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri. Tunawaheshimu Yanga na hiyo ni desturi ya Dodoma Jiji. Hata ikitokea tunakwenda kucheza na wazee wa CCM au wazee wa Chadema, tutapanga full mkoko. Yaani sisi uwaga cha kwanza tunamheshimu mpinzani, hatudharau mechi. Kwa hiyo tunawaheshimu Yanga lakini hatuwahofii. Yaani hakuna timu tunaihofia ligi kuu, ndio maana tunashiriki ligi moja. Kwa hiyo ni Yanga ni level yetu, tunaamini tutakwenda kucheza nao, tutaonesha mchezo mzuri, mwisho wa siku tuweze kupata alama tatu. Tumeshindwa kabisa, tusipoteze kabisa. Yaani lengo tusipoteze mchezo hata mmoja. Kwa hiyo tumekuja Dar es Salaam, lengo letu tukusanye alama 6, tumeshindwa kabisa, tukusanye alama 4. Lakini sio kupoteza mchezo hata mmoja kwa michezo miwili ambayo tunayo hapa jijini Dar es Salaam.